Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Magige Ryakitimbo, natoka katika kanisa la Seventh Day Baptist la Tanzania, na nashukuru sana kupata fursa ambayo nimepewa jioni ya leo kuwa katika hizi studio za Meru Hills Gospel Network. Tutakuwa tuna masomo ya mwendelezo tu ili kusaidia Wakristo wenzetu kuweza kukua katika neno la Mungu kila wakati. Kwa sababu tunajua kwamba kama Mkristo lengo letu ni uzima wa milele. Na Yohana alizungumza pia katika maandiko matakatifu kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kujifunza neno, kupata kumjua Kristo, kumjua Mungu, kuna kupa uhakika zaidi wa ule uzima wa milele. Sasa lakini nadhani kwamba kama utangulizi tu wa mwanzo, ni vema kabisa tukalitazama hili neno ambalo ni la msingi kabisa kabla ya kuingia katika mambo mengine, ambalo kwa Wakristo wengi linakuwa ni changamoto, nalo ni kuilinda imani. Kuilinda imani. Unapomzungumzia Mkristo swala kuilinda imani, moja kwa moja anakimbilia kwa maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anakaribia kumaliza kazi yake, pale aliposema kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa ninasubiri Bwana mhukumu wa haki anipe taji katika siku ile, na wala sio mimi tu, na wengine wote waliokubali kufunuliwa kwa Kristo katika maisha yao. Kwa hiyo swala la kuilinda imani ni la msingi na la muhimu kabisa. Wengi wetu tangu tulipopokea imani yetu kama Wakristo, tulipomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi, basi tulikuwa na hiyo imani ya kuwa na Kristo na kumwamini Kristo na kusafiri katika safari ya imani tukijua Kristo anatutangulia mbele. Je, tunailinda hiyo imani? Ni tatizo kubwa sana kwa Wakristo walio wengi. Ukienda moja kwa moja katika maandiko matakatifu unapata vitu vingi vya kuchukulia mfano. Kwa mfano, imani ulio nayo, uelewe wazi kabisa, siku moja ni lazima itaingia katika kujaribiwa. Lazima itaingia katika kujaribiwa. Mungu wetu ni mwema kuleta majaribu kama haya, kwa sababu labda anatujengea msingi wa kuwa imara katika siku zinazokuja huko usoni. Inaweza siku hiyo ikaja kama Yusufu alivyojaribiwa. Wengi wetu tutajaribiwa kwa utaratibu wa kila siku, tukiletewa vitu vilivyo vizuri, vinavyong'aa, vya anasa, lakini vinavyotupeleka katika dhambi, na hatimaye kwa wengi wetu pia itakuwa katika mauti. Lakini siku hiyo pia inaweza ikaja kama Danieli katika lile tundu la simba, tukajikuta tunaingia katika tundu la simba, tunapambana na matisho, tunapambana na vitu vya kutishia uhai, maisha, hata vile kutuharibia kazi, labda biashara zetu na mambo ambayo tumeweka kama mipango na malengo katika maisha haya, kwa misingi tu ya ile imani tuliyo nayo. Tukajikuta kwamba tuna namna ya kuamua pale tumuasi Mungu ili tutunze maslahi yetu, au tumtii Mungu tupoteze, lakini tujue kwamba tumeilinda ile imani. Ni changamoto kwa Wakristo walio wengi. Lakini siku hiyo pia inaweza ikaja pia kama mtumishi wa Mungu Paulo yeye mwenyewe, ikaja katika huduma tunayotoa kwa kuwafuata watu, kuwahubiri na kuwafundisha neno la Mungu, ikatokea katika utaratibu wa kupeleka kusudi la Kristo kwa watu wengine. Tukimtazama Paulo, alipitia majaribu mengi, alipitia matisho mengi, alikamatwa akapelekwa kushtakiwa huko Rumi na hata maeneo mengine mbalimbali, alichapwa viboko vingi kwa sababu ya kusudi la Kristo. Je, ukimtazama Paulo unaona alisaliti ile imani? Aliiacha ile imani? Hakuiacha. Alitembea mbele, ndio sababu hata mwisho alipokuwa anakaribia mwisho wa huduma yake akatoa maneno ya kutia moyo ambayo hata hivi leo tunayatafakari. Kwa hiyo elewa kwamba itakuwepo siku tu itakayokuja ambapo imani yako itaingizwa katika majaribu, na majaribu makubwa tu kabisa ambayo Mungu anatazamia kwamba utavuka. Anachosema ni kwamba usiogope. Kama macho yako yamemtazama Mungu, na kama unaamini usalama wako uko ndani ya Kristo, na kama unajua wazi kabisa kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inakusimamia wakati wa sababu Kristo, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, huna sababu ya kuogopa kitu chochote kile. Tunajua kwamba tunaposimama katika misingi ya imani, tuko katika vita vikali vya kiroho. Lazima umtambue adui wako ni nani. Na adui katika imani yetu ni Shetani, lakini haji kwa mtindo kama huo. Paulo analiweka wazi kabisa. Ukitazama katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Alizoziweka shetani, ni juu ya mkuu wa giza hili, shetani mwenyewe, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambaye anawavaa watu kwa speciality za aina mbalimbali: mapepo ya uzinzi, mapepo ya wizi, mapepo ya mauaji, mapepo ya uchawi, ya kila namna, you can name it, ya aina mbalimbali. Ndio kushindana kwetu kuko hapo. Kuko hapo. Lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu tunamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wetu. Lakini sasa mambo matatu makubwa ni ya msingi kabisa katika siku ya leo kuyajua. Baada ya kutoka katika Waefeso 6:12, uende pale moja kwa moja katika Waefeso 6 mstari wa 11. Anasema, vaeni silaha kamili za Mungu mpate kuzitambua hila za shetani. Anakuja kwa tricks, anakuja kwa njama, anakuja kwa mitindo aina mbalimbali, anakuja kwa njia zote. Lakini kama hujavaa silaha kamili za Mungu, ambayo haina maana nyingine yote isipokuwa kulijua neno, kulisoma, kulijua na kulitumia kila siku, kulitafakari, kuliimba, kutembea, kulitumia wakati wote, wakati unatembea, wakati umelala, wakati umekaa, wakati unatafakari, unalitafakari neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu, linakuwa ndani yako kwa ukamilifu kabisa. Ni kuvaa silaha, kwa sababu mwovu akija utatambua njama. Lakini pia ukienda katika Waefeso 6 sura ya 16 anakueleza zaidi ya yote, vaeni ngao ya imani ili mpate kuizuia mishale ya moto inayotupwa na yule mwovu. Shetani anatupa mishale kwa watu wa Mungu, anatupa mishale kwa watu wanaomwamini Mungu na hasa hasa watumishi na watu walio ndani ya kanisa. Anatupa mishale ya moto, anatupa makombora anatupa marisau ya aina mbalimbali ili kuvuruga tu, kukuhamisha kutoka katika lengo. Lakini kama utajikuta kwamba umevaa silaha kamili ya Mungu, za Mungu, neno la Mungu hilo, lakini pia ukajikuta pia vile vile umevaa ngao ya imani, imani yako iko pale pale, shetani hakugusi. Na kwa mtindo kama huo unakwenda hatua kwa hatua ukiilinda imani. Kwa hiyo tuelewe Wakristo kwamba siku ya kujaribiwa ni lazima itakuja tu kwa kila Mkristo. Na kama lengo letu ni kufikia lengo ambalo ni kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya, tuelewe wazi kabisa kwamba swala la kuilinda imani ni wajibu wa kila Mkristo kuilinda imani. Kama nimempokea Kristo kama Bwana Mwokozi, lakini sikuilinda imani, nielewe kwamba sitafika katika mbingu mpya na nchi mpya. Lakini nikiilinda ile imani, siku moja, siku moja nitafika katika mbingu mpya na nchi mpya. Kwa sababu Kristo utakuwa hauna maana iwapo mimi nimemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi, nikatembea katika safari ya imani na nisifike. Lakini kama nitafika, itakuwa imekuwa na tija kwangu mimi kuilinda ile imani. Kwa hiyo tunagundua wazi kabisa kwamba katika maandiko matakatifu tumeaswa kwa namna nyingi sana kusimama imara katika imani. Siku zote tukijua kwamba siku ya kujaribiwa inakuja na lazima itakuja. Lakini sasa mfululizo wa mafundisho haya yatatusaidia kutiana moyo, kutuweka sawa. Tujue kwamba pamoja na kwamba tunaweza kuwa katika shughuli nyingi za kila siku, hata wakati mwingine labda tunasahau mambo mengi, lakini Mungu siku zote anaweka sauti inayozungumza na wewe, anaweka sauti inayozungumza na yule, anaweka sauti inayozungumza miongoni mwa waumini ili kuwatia moyo, ili tutiane moyo wote katika safari ya imani. Majaribu yanayokuja mbele ni makubwa na mazito, mengi tu yanakuja. Tunapoona dunia inakwenda kufikia mwisho wake, majaribu ni mengi, makubwa na mazito, lakini tutavuka katika yote hayo iwapo tutamtazama Mungu wakati wote, iwapo tutakuwa katika ule usalama wa Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu ikitenda kazi katika maisha yetu wakati wote. Lakini hili neno la Mungu litatusaidia kututia moyo ili kusudi tujue kwamba tunatazama lengo na sio changamoto tunazopitia hapa katikati. Bwana Yesu.